Walqatlu alamdu, na kuua kwa makusudi. Aludwanu, kwa uadui. Kuua kwa makusudi, kwa uadui, vitu vitatu. Kwanza kuua, alafu pili makusudi, alafu iwe ni uadui. Manake mtu anaweza kuua si kwa makusudi, huyo ana sheria nyingine, na anaweza kuua kwa makusudi lakini si kwa uadui, huyo ana sheria nyingine. Ngoja nitoe mifano, tabu sana kuyafahamu haya. Anaweza kuua si kwa makusudi, sio kaua kwa bahati mbaya. Alikuwa anawinda mnyama porini, na hiyo kesi nakwambia nimetokea, imo kwenye vitabu vya sheria. Kuna mtu kamlenga mnyama anamwinda, halafu kuna wale watu wengine wanawinda wanyama kwa kufukuza. Zamani walikuwepo Wasandawi wale jamaa zako wewe unawajua vizuri sana. Wako watu wa mabushmen, watu wanaoishi kwenye mapori na majangwa, anawinda kwa kufukuza, kama unapomfukuza kuku vile unataka kumkamata, anakwenda mbio hivi, ana rungu, wanafukuzana, alafu anampiga rungu, ndo anamwinda. Sasa huyu anawinda kwa bunduki, yule anawinda kwa rungu, lakini wote wanawinda mnyama huyu mmoja, na hakuna aliyemuona mwenziwe. Yule mwenye bunduki hajamuona yule anayefukuza kwenye mwenye rungu, na mwenye rungu hajamuona anayewinda kwa bunduki. Yule mwenye rungu kamsogelea, anataka kupiga, mwenye bunduki kafyatua, akampiga mtu badala kumpiga yule paa. Yule mwenye rungu akapigwa risasi. Je, hapa huyu ameua kwa makusudi au kaua kwa bahati mbaya? Kwa bahati mbaya. Hiyo sio mada, hiyo ni manslaughter kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo ina maana ikifanyika uchunguzi ikabainika kweli kwamba huyu alipiga risasi kwa kumkusudia paa, yule mtu akapita katikati akamuua, anakuwa kaua kwa bahati mbaya. Zipo kesi hizo. Sasa kwa hivyo kuna kuua sio kwa kukusudia, halafu kuna kuua kwa kukusudia lakini si kwa uadui. Nako ni kupi? Ni huku kwamba mtu kaua halafu akahukumiwa mahakamani na yeye auliwe kwa kunyongwa au kupigwa risasi, hapo akapelekwa gerezani. Kuna mtu maalum kazi yake kutekeleza hivyo. Yeye si anaua kwa makusudi yule? Yeye anaua kwa makusudi, kwani anaua kwa bahati mbaya yule? Anaua kwa makusudi yule aliyepewa kazi ile, lakini makusudi yale si kwa kufanya uadui, kwa kuitekeleza sheria. Kwa hivyo naye kaua huyo, lakini si kwa uadui, kwa kutekeleza nini? Sheria. Kwa hivyo ukaenda ndani humo kuna mifano kadha wa kadha. Nimetoa hii kwa ajili ya kufundisha tu kwamba kuna anayeua kwa bahati mbaya, alafu kuna anayeua kwa kusudi lakini si kwa uadui, alafu kuna ile anayeua kwa makusudi na kwa uadui, kama jambazi, kama mtu mwingine yote kwenye ugomvi anamuua mwenzake kwa makusudi na kwa uadui. Tumefahamiana? Haya. Kwa hivyo sababuhu munasibun, sababu yake inalingana liujubi alqisasi, ya kupasa kulipizwa kisasi naye kuuliwa, kwa sababu ameua kwa makusudi na kwa uadui, na yeye atauliwa kwa makusudi si kwa uadui, kwa kutekeleza sheria. Yeye aliua kwa makusudi kwa uadui, lakini atakapokuja kuuliwa atauliwa kwa makusudi si kwa uadui, kwa kutekeleza nini? Sheria. Na kutekeleza sheria si uadui. Kwa hivyo yeye kaua kwa uadui, lakini kauliwa kwa sheria. Sheria hizo. Lianahu yamna'u al-i'tidaa ala al-hayati, na kwa sababu jambo hili linazuia kufanya uadui juu ya uhai, kwamba watu wakijua kuwa nikiua kwa makusudi kwa uadui, nikikamatwa na mimi nitauliwa kwa makusudi kwa mujibu wa sheria, atarudi nyuma aseme kumbe nikipoteza roho ya mwenzangu na yangu itafanyaje? Itapotea. Mpaka anayeamua kuja kuua tena anakuwa potelea mbali, mimi naua na mimi nikauliwe. Huyo ni mtu ambaye kafika mahala pabaya sana. Wako watu wa hivyo, na aghlabu ni wale ambao wanawaua viongozi. Mtu anayeamua kwenda kuua kiongozi wa nchi anakuwa naye keshajiamulia kufa. Moja katika mawili, ama lifanikiwe nalolitaka na mimi nisalimike, au lifanikiwe nalolitaka na mimi nikapotee. Bwana, kwa ushafika kwenye uamuzi mbaya watu wa aina hiyo, na rekodi hizo katika nchi zetu zipo, za bara la Afrika, za Asia na hata Marekani zipo, na nchi nyingine za Ulaya, kwamba kuna mtu anafika mahala anasema potelea mbali mimi nife, lakini na yule aondoke. Watu namna hii wanakuwa ni watu hatari hatari sana. Haya, kwa hivyo inahifadhi, yamna'u al-i'tidaa, inazuia uadui ala alhayati bi uhai, wa yahfadhu al-anfusa wad-dima, na inazihifadhi nafsi na damu kumwagika. Wa hadha yusamma aidan illa, na hii nayo itaitwa illa badala ya kuitwa nini? Sabab. Wa kad yakunu ghaira munasibin, ikiwa imelingana na lile jambo ndo inaitwa illa, ikiwa haijalingana na lile jambo itaitwa sababu ghairi munasib.
Wakad yakunu ghaira munasibi, inaweza kuwa hailingani na haina mlingano kabisa na tukio lenyewe. Kaduluki shamsi, kama kutenguka jua. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Sura gani? Isra, eh? Subhanalladhi asra bi abdihi. Hii hapa kaisema kauluhu ta'ala aqimis salata liduluki shamsi, suratul Isra'i aya ya 78, na hiyo ni sura ya 17 katika mpangilio wa Qur'an. Kasema huwa sababun, hii ni sababu liujubi salati dhuhri, ya kupasa kusali sala ya nini? Ya dhuhuri. Piga mstari kwenye chini ya neno dhuhuri. Hiyo ndio tafsiri ya walio wengi kwamba ni sababu ya kuingia kwa sala ya dhuhuri, maanake jua sasa limepinduka, limepinduka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa kawaida tunajua kuwa jua linachomoza upande wa nini? Wa mashariki, na linazama upande wa nini? Wa magharibi. Ndivyo ilivyo Mwenyezi Mungu alivyoweka katika maumbile. Sasa linapochomoza kutoka mashariki kwenda magharibi lina muda wa wastani wa masaa 12 na nusu, wastani wa masaa 12 na nusu. Kwa hivyo kuikata safari ukaifikisha nusu ni masaa 6 na robo kwa wastani. Kwa hivyo likitoka kuna kuchomoza mpaka yakapita masaa 6 na robo, maanake litakuwa liko katikati, litahitaji tena masaa 6 na robo kwenda zake kuzama. Sasa likiwa katikati pale bado adhuhuri haijaingia, ndio inaitwa istiwa. Ile ndio inaitwa nun kwa Kiingereza, sio nun yetu sisi ya Qur'an, nun wau, Ile nun ina nukta yake moja, nun ile ni N double O N, nun, Ile ndio afternoon, ndio maana yake mchana. Nun ndio ile hali ya jua kuwa katikati. Sasa likishazidi upande huu ndio inakuja ile afternoon, baada ya ile noon ndio ile good afternoon, good afternoon, inakuwa mchana tayari umeingia, ambayo ndio inaitwa zawal kwa Kiarabu. Ile zawalu shamsi linakuwa limetoka upande huu kwenda upande huu. Sasa linakotoka ni mbali kuliko linako kwenda, yani safari iliyobakia ni ndogo kuliko safari ambayo tayari ameshaimaliza. Pale ndio inaingia sala ya dhuhuri, ndio inaitwa zawali ile, ambayo ni kuanzia 6:15 na kusogea mbele. Kuna siku wakati mwingine inazidi, inakuja kwenye dakika 20, wakati mwingine na nusu, inategemea na majira yanapokwenda, lakini wastani unaanzia kuanzia 6:15 na kuendelea. Ili ndo na pale ndo tuna mjadala wetu kwamba Ijumaa inaweza ikasaliwa kabla ya pale au lazima iwe afternoon, lazima Ijumaa afternoon. Wanazuoni wengi wanasema Ijumaa iwe lazima dhuhuri imeshaingia, lakini wako rai ya zamani ilikuwa inasema hata kabla ya dhuhuri asubuhi tu. Ndio sasa hivi hawa jamaa waliokuja don't touch nao wanaipiga Ijumaa yao mapema tu, kama vile Idi, Wao hawajali nuni afternoon, zawali si zawali, wanapeleka tu. Jamaa hawa wanaitwa don't touch, Masoksi. Tunao sihaba wenzetu, tuko nao pamoja. Tunazungumza ile mitazamo yao na mitazamo yetu pale tunapoachana, Tunazisema zile kwa njia ya taaluma, sio kwamba tunamchukia mtu, la hasha. Kila mtu ana haki yake ya kuwa na rai na kuiamini rai anayoitaka yeye. Mimi sina ugomvi na mtu yote katika masuala ya taaluma, lakini najaribu kuelezea tu tuweze kufahamiana. Tumeelewana? Kwa hivyo hii ndio salatu dhuhur. Hii ndio rai ya walio wengi kwamba pale diluki shamsi, kutenguka jua au kukatisha safari jua nusu ni adhuhuri. Ndio tafsiri walio wengi. Lakini wako wachache waliosema hii ni sala ya alfajiri, sio sala ya dhuhuri. Lakini wachache sana. Ndio maana nikakwambia piga mstari kwenye neno dhuhuri. Baadhi ya wafasiri wamesema nini? Duluku shamsi ni alfajiri. Sasa alfajiri vipi? Alfajiri jua linapoanza kupiga hodi kutaka kuchomoza. Utasema jua linapiga hodi, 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 halijaingia. Lakini linapiga nini? Linapiga hodi, maana yake bado liko nje, halijaingia. Sasa likianza kufanya vile jua upande wa mashariki, nyota zinaanza kupotea.